Instagram kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, of course, kuhusiana na hizi peji za masuperstar ambao wanakuwa wanafanya biashara kwa wale watu ambao wanakuwa wanafanya biashara online. Nazungumzia wale wateja ambao wanawafuata kwa ajili ya kutuma mizigo na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna watu ambao wanatapeli, wanafanya hizi page kama kuwa ni zao, yani wanamaanisha kwamba hizi page ambazo zinakuwa za wasanii wanazitumia wao, then wanawafuata wateja na kuwauzia bidhaa au kuwatapeli pia vitu ambavyo vinakuwa havipo sawa kabisa. Tumeona hivi vitu vimetokea kwa masuperstar wengi sana. Tumeona Nandy kilimkuta kikitu, Billnass kilimkuta kikitu cha kutapeliwa na hawa watu ambao wanakuwa wanatumia fake page na wakijifanya wao ndo wenye page ambazo wanazimiliki. Sasa hii imetokea kwa Niffer, mmoja kati ya ladies ambao wanapambana sana sasa hivi. Of course ni watu ambao wamekuwa wakifanya biashara na vitu kama hivyo, kwenda kufunga mizigo nje ya nchi, yani wamekuwa wanapambana kinoma noma. Sasa hili swala naye kuna watu ambao wamekuwa wakitumia peji yake kwa ajili ya kuwaibia wale wateja wake ambao wanakuwa wanamfuata online kwa ajili ya kufanya biashara na kutuma mizigo kadha wa kadha. Sasa Niffer ameweza kufunguka vitu vingi sana kupitia Instagram page yake na ameweza kuwapa onyo wale watu ambao wanakuwa wanatumia zile fake page na kujifanya kwamba ni page za Niffer kwa ajili ya kuwaibia au wateja wake ambao wanakuwa wanamfuata kwa ajili ya kufanya biashara. Niffer huyo hapa ambaye ameweza kufunguka vitu vingi sana.
Jamani, naomba tuelewane. Hii video ni maalum na special kabisa kwa watu ambao mnatengeneza page kwa kutumia jina langu. Sio vibaya kabisa kutengeneza fake page au fan page kwa ajili ya mtu ambaye unampenda, lakini zingatia mipaka yako. Yaani mimi Niffer ni mtu ambaye mara mia uniibie mimi hata milioni 2 hata milioni 3, ila usimuibie mteja wangu. Yaani mimi ukimwibia mteja wangu, kuna mteja wangu aliibiwa 200,000, 200,000 tu, hela ambayo naweza nikaitoa mimi kwenye akaunti yangu nikamrudishia mteja, so ikaisha. Lakini kuna mtu nishai kumweka ndani tena Mbagala, yaani nishai kumtafuta na nikampata na nikamweka ndani Mbagala, na alipatikana kipindi ambacho hajui kama atapatikana. Yaani nilitumia hela nyingi kumpata huyo mtu kushinda hela aliyoiba. Huyo ndo Niffer kwa mteja wake. Kwa hiyo wewe unaamua kwenda kumuibia mteja, kabla hujaamua kwenda kumuibia mteja wangu mimi hata shilingi 10,000, naomba ujue kwamba mteja wangu mimi akiamua kukusamehe, mimi sitakusamehe. Yaani mteja akikusamehe ni yeye, lakini mimi sitokusamehe. I'm very serious on this. Niibie mimi, sio mteja wangu. Sasa nyie mnaotengeneza fake page mkajifanya ni Niffer, badala ya kuuzia watu dawa za kupungua mnaenda kuwauzia watu dawa za constipation. Jamani, tutaonana wabaya. I'm very serious and I mean it. Najua kuna watu mna mafake page hapa, mko na account zenu halisi, mnaniangalia, mkitoka mnachukua picha mnaenda kupost kwenye mafake page kama ni mimi. Bro, if I get you bro, if you want to mess around with me, mess around with me. Unataka kunikomesha, unataka kunikomoa, unataka kufanya nini? Nikomeshe mimi. Ikiwezekana tuma hata watu wakadate na boyfriend wangu kama unamjua. Cheat, make my man cheat on me. But don't mess with my customer. Hata kama unachukua shilingi jamani 2,000, 2,000 ya mteja unamdanganya wewe ni Niffer, kumbe sio Niffer. Bro, unaweza ukamwibia 2,000 nikatumia milioni 2 kukutafuta mpaka nikupate. Respect my customers. Respect my customers. I'm dead serious on this. Dead serious. Respect my customer. Any person that is messing around na wateja wangu, bro, I won't let that shit slide. I won't let that shit slide. I mean it. You're making me mad right now.
Yo, unaweza ukajiuliza ni kwa nini Niffer amekuwa ana mizuka mingi kama hivi, amekuwa amepanic na vitu kama hivyo. Ameongea vitu vingi sana hapa kwa ajili ya watu ambao Wanakuwa wanafanya hivyo vitu ambavyo havieleweki kwa ajili ya kuwaibia wateja wake ambao wanakuwa wanamwaminia na vitu kama hivyo. Of course tunatambua kwamba Niffer ni moja kati ya ladies ambao wamepambana sana kwenye haya maisha mpaka kufikia hapo ambapo amefika. Kama unaangalia vizuri hapa kwenye peji yake ukiingia, inaonyesha kwamba Niffer ni mtu ambaye kasoma, ana bachelor ya mass communication, lakini pia ana idea ya personality, ni media personality of course. Sasa Niffer bwana amehaso sana, yani kama utambui Niffer amefanya sana zile kazi za ice cream zile za mitaani, kazifanya sana zile kazi kwa ajili ya kujitafuta mpaka kufika hii sehemu ambayo amefika, lakini kapitia vitu vingi sana sana sana. Unapozungumzia Niffer, ana moja kati ya story ambayo bosi wake alikuwa kuna kazi alikuwa anaifanya, so bosi wake alikuwa anamtumia vibaya, so ni kama haki za binadamu zile pale alikuwa anazivunja bosi wake, kumpeleka kwa watu na vitu kama hivyo, kufanya vile vitu ambavyo vinakuwa havieleweki. So ule upambanaji ambao ameufanya, vile vitu ambavyo amevipitia ups and down mpaka kufikia hiyo sehemu ambayo kafikia, ni lazima aongee vitu kama hivyo, yani ni lazima aongee vitu kama hivyo kwa watu ambao wanakuwa wanamkata, watu ambao wanakuwa wanataka kumrudisha nyuma na vitu kama hivyo, kwa sababu unavyozungumzia peji, mtu anakuwa aelewi kwamba hii peji ni ya nani, na unavyokuwa unamuibia kupitia hiyo peji, inawezekana yeye akaamini kwamba anayofanya hivyo ni Niffer mwenyewe. So kuna uaminifu ambao unakuwa unapungua. Sasa uaminifu unavyokuwa unapungua, kuna biashara inaweza ikayumba, kuna namna wateja wanapunguza uaminifu kwa mfanyabiashara muhusika. So kumekuwa kuna watu wengi sana ambao wanafanya hizi mishe za kutumia hizi peji za celebrities au mastaa kwa ajili ya kuwapiga watu wengine au mastaa ambao wanakuwa wanafanya biashara hasa hasa. Mwaka jana ndo hivi vitu vilizidi sana, yani mwaka jana hivi vitu vilikuwa ni vingi sana vya hawa watu ambao wanatumia fake page za mastaa kwa ajili ya kuwaibia watu wengine. Watu wengi sana au mastaa wengi sana mwaka jana walikuwa wanatoa malalamiko yao kwa watu ambao wanatumia fake page na vitu kama hivyo. Tumeona Nandy amelalamika sana, Billnass alilalamika kwa vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kuna watu ambao wanakuwa wanaunda hizo page wanasema kwamba star anafanya biashara fulani, kumbe hiyo biashara haifanyi. Yo, ni vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika na watu hawawezi wa mitandao na vitu kama hivyo. That's why Niffer ameongea vitu vingi sana na amefunguka, amewapa onyo watu ambao wanakuwa wanafanya hivyo vitu. Kama umemsikiza vizuri hapo, anasema kwamba unaweza ukamwibia mteja 2000 lakini yeye akatumia milioni 2 kukutafuta. Na amesema hapo kwamba kuna mteja ambaye ashawahi kumkamata huko Mbagala ambaye alikuwa anafanya hivyo vitu. So wewe kama unaiangalia hii video unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama wewe ni mteja basi kuwa makini na mtu anayekuja kukufuata, mtu ambaye unakuwa unachat naye kwenye page, inatakiwa uwe makini sana kwa ajili ya kuilinda hela yako na kulinda brand ya mfanyabiashara ambaye anakuwa anafanya biashara. So huyo ni Niffer ambaye ameongea vitu vingi sana kwa ajili ya kujiweka sawa yeye mwenyewe na wateja wake na watu ambao wanafanya hivyo vitu. So kama kuna watu ambao wanafanya basi sio kitu kizuri, kwa sababu ni hali fulani hivi ya kurudishana nyuma na vitu kama hivyo. So huyo ni Niffer ambaye ameongea vitu vingi sana kama ulivyomsikiliza hapo na umemtazama pia. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.